Oh, Jehova Nisi, shalom, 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 watu wa Mungu, wana wa Mungu, lakini shalom pia kwa viumbwa vyote. Kwa nini niseme hivi? Zaburi ya 119 aya ya 91 inatambua viumbwa vyote kwa namna yake, vinavyoonekana, visivyoonekana, vyote ni watumishi wa Mungu. Ndio maana nimeanza kwa kusalimia. Ni siku nyingine tena njema kabisa ambayo kipenzi Mungu wetu ametupa katika Zaburi ya 118 aya 24 anasema ni siku njema aliyoifanya Bwana, hivyo hatuna budi kuifurahia na kuishangilia. Na mimi nishangilieje na wasikilizaji wangu na watazamaji kwa pamoja, ni katika hali ya kujuzana mambo ya Mungu ambayo kwayo yeye anapenda tunapoyatenda hapa duniani. Shalom, shalom. Ndugu watazamaji na wasikilizaji, wana wa Mungu, mbele zenu ninapojongea, ninataka nilete sehemu ya pili ya somo letu ambalo sehemu ya kwanza ilihusu, je, kila binadamu ana mimba au ni mjamzito au ana kalama au ana kipawa au ana kipaji cha aina gani? Somo hilo limewaleta watu ambao wameweza kuuliza maswali ambayo katika hayo maswali yatatupa sasa picha ya leo tunaelekea wapi. Watu hao wameuliza, lakini kabla ya kulileta hilo swali jinsi walivyouliza, Mungu anasema ni Mungu wetu wa utaratibu. Lazima tunapoliendea jambo lolote lazima tumtangulize yeye. Kolosai sura ya 3 aya 17 anasema iwe kwa neno ama kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu. Basi na mimi niombe ili tumkabidhi mwenye kazi yake. Tuombe. Baba mtakatifu mwenye enzi yote, Mungu uliye mkuu, majira haya niko mbele zako tena, mimi nisiyestahili, naomba unistahilishe ili kile ninachokwenda kukileta kiwe ni cha kwako, kiweze kutupa baraka sisi wote tunaotazama na tunaosikia, ili safari yetu ya kuja kwako mbinguni iwe ni safari yenye faida. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini Kristo, wewe unatukuzwa. Amen. Shalom, shalom tena mwana wa Mungu, mtu wa Mungu. Swali lililoulizwa ni kwamba, mtumishi, nitajuaje sasa mimi hii mimba niliyoibeba ni mtoto wa aina gani? Au hii karama niliyopewa ni karama ya aina gani? Au hiki kipaji kipawa niliyopewa ni cha aina gani? Na nani atanisaidia kuilea? Na nani atanisaidia kunidharisha hicho ambacho umekiweka ndani yangu? Ndugu wote mliouliza hili, hata ambao mlikuwa bado hamjauliza, majibu atakayekwenda kutupa ni Mungu wetu ambaye ni muumbaji. Lakini ili liweze kueleweka, lazima nitakwenda kwa binadamu na kisha nitarudi kwa Mungu ili tuweze kuelewana. Ndio maana Mungu ye mwenyewe katika Yesu aliweza kufundisha kwa mifano ili watu waweze kumwelewa sana. Nianze katika Zaburi ya 82 ile mstari wa 6. Inasema, ndinyi niliyowafanya kuwa ni miungu. Na neno hili hili ama andiko hili hili linaajili katika Injili ya Yohana sura ile ya 10 aya ya 34, ninyi ndiyo miungu. Kwa nini nasema hivi? Nilisema tuwapo katika mili hii tunawajibika kuzaa, na uzaaji wetu lazima tuzae kiroho, lazima tuzae kinafsi na lazima tuzae kimwili. Sasa ndugu, leo nitajikita zaidi katika hawa ndugu waliozaa katika kinafsi. Wa kwanza nimwangalie, si mwingine bali ni Wilhelm. Huyu ndugu ndio mgunduzi wa X-ray, lakini tuiache X-ray, tuje kwenye DNA. Mgunduzi wa DNA si mwingine bali ni James Watson. Lakini huyu pia sitamwongelea, bali nitakayekwenda kujikita kwake zaidi ni huyu aliyegundua television. Mgunduzi wa television si mwingine ni Paul aliyesaidiana na ndugu anaitwa Thobi. Haleluya, haleluya. Sasa katika ugunduzi huu, ina maana hawa wenzetu, hawa binadamu walitumia akili zao vizuri na kisha wakazaa katika ulimwengu wa nini? Wa nafsi. Sasa katika kuzaa kwao hawa ndugu, unapokwenda kufungua package za kwao, lakini najikita katika TV. Unapokuwa umefungiwa TV, ndani yake ukiitoa ile TV utakuta kuna kijitabu na utakuta kuna remote. Hiki kitabu wanakiita ni menu. Na hii remote ndio ile inayoshughulika, kwa maana ili uweze kuitumia ile TV yako. Sasa ili tuende vizuri, nini maana ya menu? Neno hili ni neno la Kifaransa ambalo kwenye kuitafasiri kwa Kiswahili wanasema ni make a mind written on paper, kwamba ni akili ya mtengenezaji wa hiki kitu iko katika karatasi. Sasa sisi ambao tujajaliwa kuweza kukitengeneza, anatupa namna ya kuweza kuelewa jinsi ya kukitumia vizuri. Haleluya, haleluya. Shalom, shalom, mtu wa Mungu na mwana wa Mungu. Baada ya kulisema hili, sasa nirudi huku kwa Mungu kwamba huyu ndugu ambaye tumemtumia leo ni nimesema wa TV ni Paul ama ni huyu Thobi. Wao baada ya kuwa wametengeneza hii TV wanaweka hicho kijitabu ambacho kinaitwa menu ili kirahisishe namna utakapokisoma utajua namna ya kutumia zile button ambazo ziko kwenye ile remote, jinsi ya kuioperate. Labda kiswali kwanza cha kizushi, ndugu, yamkini umeshanunua TV mara kadhaa. Ni mara ngapi ulikichukua kile kijitabu ukaweza kukisoma ili kiweze kukusaidia jinsi ya kuoperate kwenye ile remote? Na remote yako ina batani ngapi? Mimi naamini bila kuongopeana hatujui hata idadi ya remote. Idadi ya zile batani kwenye remote. Kwa sababu gani? Wengi tunajua idadi ndogo sana ya zile batani juu ya remote kuitumia kwenye TV zetu, lakini kwenye uhalisia inatakiwa tujue namna zote jinsi ya kutumia zile batani ili ile thamani ya pesa tuliyonunua ndipo tutakapokuwa tumeitendea haki. Sasa nije katika ulimwengu wa roho. Huyo alikuwa ni binadamu aliyetengeneza hiyo TV. Je, Mungu amemuumba nani? Mungu ndiye aliyemuumba binadamu. Kama Mungu ndio kamuumba binadamu, kumbe sisi ili tuweze kujielewa, ili tuweze kuoperate vizuri, lazima turudi kwa muumba wetu tukamuulize yeye namna gani tunaweza kuoperate. Nini ninamaanisha? Mungu katika kumuumba mwanadamu hatofautiani na hawa viumbe wake ambao wamegundua wakatupa kitu, wakatupa na menyu. Mungu ametupa menyu yake ambayo ndiyo Biblia. Na katika hiyo Biblia remote ni nini na zile batani ni ile mistari ambayo iko ndani ya Biblia ambayo ndiyo maandiko matakatifu. Sasa basi, waliouliza swali kwamba sisi tutajuajuaje, ndugu mpendwa, jibu ni jepesi kabisa. Inabidi turudi kwa muumbaji wetu. Kama mtu anaponunua TV ikakuharibikia, lazima urudi ulikoinunua, na wale wanaouza watarudi kwa aliyetengeneza. Na sisi sasa, ili tuweze kujitambua, tunawajibika kurudi kwa muumba wetu kwenda kumuuliza hayo maswali, na majibu atakayotupa itatubidi tujielekeze kwenye kusoma hii menu yetu, tuweze kuyatumia hayo maandiko yaliyomo katika sisi kujua tumebeba zawadi za aina gani, ili huyo mzalishaji Mungu aweze kutusaidia namna ya kuzaa. Haleluya, haleluya. Lakini haya maneno tu hayatakuwa yana nguvu kama hatutapita kwenye maandiko matakatifu. Tukirejea kwenye hiyo menyu yetu sasa, ambayo Mungu anatutaka kila binadamu, ili uweze kujua zawadi aliyokuwekea, ili uweze kujua hiyo mimba, ili uweze kujua huyo mtoto aliye ndani yako, lazima urudi kwake. Na hili amelisema kwenye maandiko, maagano yote mawili. Agano la Kale ni katika Ayubu sura 22 mstari wa 21, mjueni sana Mungu mpate kuwa na amani, na ndivyo mema yatakavyokujirieni. Kumbe bila kumjua Mungu hatuwezi kuwa na amani, na hayo mema hayawezi kuja. Kumbe ukimjua mtoto uliyembeba, mimba ulionayo, ukaenda ukaizaa, maana Mungu lazima atakuelekeza, na utakapozaa utanufaika wewe na wengine wana wa dunia, lakini Mungu atafurahi. Andiko hili hili amelisema katika Agano Jipya, Injili ya Mathayo sura ile ya 6 na ule mstari wa 33, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Si unaona hapa bado tunaambiwa kwenye utimamu wetu tunapaswa turejee kwa Mungu, yeye ndiyo kila kitu. Lakini kwa nini awe Mungu ndio kila kitu? Zaburi ya 139 aya ya kwanza mpaka 16 anasema pale namna binadamu alivyoumbwa tangu akiwa tumboni mwa mama yake, na umbo ambalo Mungu kampa, na anasema kokote uendako, iwe ni gizani iwe ni mwangani, kokote Mungu anakuona na anakujua na anatujua. Ina maana hatuna cha kwetu, tunawajibika kuenenda kwa jinsi ambavyo Mungu Yeye anatutaka. Zaidi ya hilo, kaongeza kwenye Mhubiri sura 11 mstari wa 5, anasema sisi hata upepo unakoelekea hatujui, lakini yeye anajua hata ukuaji wa mifupa yetu tunapokuwa ndani ya matumbo ya mama zetu. Shalom, shalom. Ninapoelekea mwisho katika kipengele hiki, niendelee tu kusema kwamba Mungu wetu ni Mungu mkuu sana. Ndiye anayetujua sisi. Angalia anaripoti kupitia Yohana, ile waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 ule mstari wa 20 na 21. Anasema mioyo yetu tunaijua sisi jinsi tunavyowaza, lakini yeye anaijua mioyo yetu zaidi ya jinsi sisi tunavyoijua. Kumbe basi, ili tuweze kujua chochote ambacho sisi kinatuhusu, lazima turudi kwa Mungu, na tukirudi kwa Mungu lazima tuisome hii menyu yetu. Menyu yetu ni nini? Ni Biblia. Na kama tutaisoma hii Biblia, yako mengi tutayajua hata zaidi ya hizo zawadi zetu, maana hata kwenye kuishi tutaishi vizuri sana. Lakini sambamba na hilo, Mungu anasema yupo karibu sana na sisi na anatolea kitu ambacho kiko vizuri sana na karibu sana katika binadamu, yamkini kuliko vitu vyote. Anajaribu kumwongelea mama na mtoto katika Isaya sura ya 49 na ule mstari wa 15 na 16 kwamba mama yamkini inaweza ikatokea siku akamsahau mtoto wake, lakini yeye anasema haiwezi kutokea akatusahau sisi. Sasa kama ndiyo hali hiyo, ina maana basi Mungu yeye anatujua sisi kwa uzuri kupitiliza tunavyofahamu sisi. Tunawajibika kumrejelea yeye, kwenda kumuuliza maswali yake yote. Na bahati nzuri leo yuko Roho Mtakatifu msaidia. Injili ya Yohana sura 16 mstari wa 13 mpaka 15 pale anasema yeye atatufundisha, atatuelekeza na atatujuza kwa habari ya mambo yajayo. Hata kwa chochote ambacho tutakihitaji, yeye Mungu atatufundisha kupitia Roho Mtakatifu. Na zaidi ya yote anasema kwenye Isaya 46:10, yeye ndiye hutangaza mwisho tangu mwanzo na ndiye atakayetupeleka kwa Baba kwa namna yoyote ile, tukiwa katika hali ya utakatifu, katika ile Injili ya Yohana sura ile ya 14 aya ya 6. Mpendo wangu, mimi sina zaidi, niseme tu na kualika kwa Mungu wetu ambaye yeye ndiye aliyetuumba sisi. Kama vile tunavyonunua vifaa, kikiharibika unarudisha dukani, mwenye duka naye anarudisha kula alikonunua. Basi na sisi tunapokuwa wahitaji wa chochote, lazima turudi kwa muumbaji wetu. Yeye ndiye anatujua, atatuelekeza hakika njia ile itupasayo. Usifanye masihala, kwa sababu iko siku ambayo haina jina tutakwenda kutoa hesabu. Kama session ya kwanza nilivyosema, waraka wa kwanza wa Petro 4:5, tutapeleka majibu na tutatoa habari zetu. Mungu akubariki, anibariki, na yeye ndiye atukuzwe. Amen.